Unajua kama mfano Nabi yeye anavyosajili mwenyewe anasema mimi namtaka huyu. Sio kwamba eti mchezaji fulani eti kavuma leo eti huyo eti anafunga magoli kwa kimdondokela alafu eti kwamba ndo tukamchukua yule, hapana.
Kama Mpole.
Ndio sisi tuna wachezaji design ya Mpole, sisi tuna wachezaji wengi. Tuna Ngushi pale, tuna Dennis Nkane, tuna Mbundo, sisi tuna nani, yani wako wengi watu wadogo kama wale, kuna Yusuf Osmani, watu wadogo kama wale ambao ukimpa nafasi anaweza kufungia hata goli 13, 12 wapo. Huyo Yusuf mwenyewe Osmani hujampa tu nafasi, akipata nafasi anafunga hata goli 14. Huyo nani ya Mbundo mwenyewe umemuona moto wake aliowasha juzi pale Dodoma. Alipiga shuti moja kali sana, golikipa kaona kama moto unakuja. Huyo ndo Ambundo. Umeona ukija kwa huyu nani Ngushi unamuona mchezaji wake kama Mayele, ana nguvu, ana stamina, ana ball control. Mchezaji katimia na B3, ball balance, ball control, ball position. Kwa hiyo mtu unakuta ana B zote. Sasa unakuta sisi tuletee mtu pole, mchezaji mzuri, wala sio mbaya. Lakini kwa sasa hivi Yanga pale mna nafasi, yule Simba anaweza akawasaidia. Umeona? Sasa sisi kocha Nabi anasajili kwa uwezo wake, kwa kutumia akili yake, si ndio? Lakini wenzetu Simba wanamtumia Babla. Babla hawezi kusajili, Babla hajacheza mpira. Babla anacheza wapi? Tennis au volleyball? Sasa Simba wanasajili mwenyekiti, wanampa mwenyekiti sijui Mangungu sijui nani ndo asajili. Babla anasema mwenyekiti sijui kaenda Dubai sijui kaenda wapi. Alafu Aden Rage anasema kwamba mwenyekiti kazi yake kufunga kikao na kufungua kikao. Ina maana kwamba Babla anamsifia mwenyekiti, Aden Rage anasema mwenyekiti hamna chochote. Ina maana kwamba bado wao hawapo katika sekta yote, hawajatimia. Wana sasa hivi wanababaika. Sasa unaikuta Dar es Salaam Yanga Afrika kama sasa hivi imetimia kuanzia mwekezaji, kuanzia mashabiki, kuanzia kocha, benchi la ufundi, kuanzia wasemaji, tumetulia kila sekta. Ukija hivi tunakupa Bumbuli uongee naye, ukija hivi tunakupa Haji Manara uongee naye. Ile ndio Yanga ambayo tulikuwa tunaitaka sisi tangu karne hiyo. Yaani Yanga ilianzishwa mwaka 1936 ndio hii Yanga sasa. Hii ndio Yanga sasa tunayoitaka. Imetimia sehemu zote. Wawekezaji wametimia kila sehemu tupo. Sasa hivi ukiniambia hii Yanga ambayo sisi tuna matarajio yetu sisi kwenda kuchukua klabu bingwa Afrika. Sisi matarajio yetu sio robo finali. Wala sisi hatutembei na kidude sisi cha kuua mbu kwamba tuseme nini tufike robo finali. Sasa unafika robo finali ndo nini? Sisi sasa hivi ndio maana unakuta engineer amekwenda kumchukua Aziz Ki kamleta pale, na engineer amefuata ATC mapema tu. Hakuna ile mambo kusema kwamba sijui Bangala sijui Mayele achezi kwa sababu ATC hakuna. ATC zimefuatwa mapema sana. Hii Yanga hiyo utakuja kuniambia kwamba hii Yanga tunamfunga mtu nje ndani sasa hivi. Sio ile Yanga ambayo inaenda sijui nini na matatizo, sijui ATC hakuna, sijui nini, hapana. Hii Yanga sasa tunachukua, ndio maana tumecheza mechi hapa karibia 30 lakini hatujafungwa. Tumecheza FA hatujafungwa na timu yoyote. Tumecheza NBC hapa hatujafungwa na timu yoyote. Kesho kutwa tunampiga Coast, anatupa kombe letu. Tunaenda tena kule nani Arusha tunamfunga Coast, anatupa kombe letu. Mbona safari hii Coast kayakanyaga kaingia sehemu choo cha kike. Coast tunamkanyaga vibaya kweli, tunamkanyaga kanyaga kwa sababu kamitaka mwenyewe. Umemfunga Azam umejitakia mwenyewe.
Kwange mwacha Azam.
Bora angemwacha Azam sisi tuje kumpasua sisi mpinzani wetu. Lakini kamuua Azam sisi tunampasua kwa sababu sisi tulisema kwamba sisi mpinzani wetu ni Azam, mwingine yote anajipendekeza. Sasa lakini sasa Coast kampasua Azam na sisi tunampasua, ndio maana sisi tukampasua Simba mapema. Yaani mimi nimechukia sana kumpasua Simba mapema. Mimi nilikuwa nataka nikutane na finali yule. Wamenipa mapema mimi nikapasua, basi nitafanyaje?
Na la mwisho waambie mashabiki wenzako wa Yanga ambao wengine wanahisi kama engineer sio mtu sahihi, waambie neno moja tumalize.
Mimi naambia watu wangu wa Yanga, vijana wa Yanga, wazee wa Yanga. Tumetoka kule katika kula mahindi ya njano. Sasa hivi tunakula mabaga, ice cream, popcorn safi. Tumetulia watu wa Yanga sasa hivi. Tunajidai, tumenenepa, tunavaa uzi safi, uzi ambao ni quality. So uzi miayusho. GSM katimia. Engineer ni mtu sahihi. Wengine wote vizabina zabina. Engineer ametulia. Engineer mimi nasema kwa vijana wa zamani wanapiga picha hapa mbele wanaikaua afu wanatia dole. Engineer tunamkubali. Engineer oe. Safi, tumchague engineer.
Bwana tuseme asante bwana.
Shukrani.